Ukiniambia changamoto, huu msimu ulikuwa na changamoto nyingi sana, nyingi. Hata ilipokuja hili swala la hatuchezi tunacheza, ilipokuja na lenyewe niliona sura halisi za viongozi wa Yanga Afrika. Ni viongozi ambao kiukweli Yanga tumebarikiwa sana kuwa nao, yaani viongozi ambao wanaweza kuriski vitu vingi kwa ajili ya klabu. Unajue kwa mfano sisi Yanga ukiangalia timu yetu ukiangalia kwenye muundo, kwenye kuanzia baraza la wadhamini, si ndio? Wewe ukija Excom kuna viongozi mule ndani ambao wana majukumu pia ya serikali. Tunaye watu ambao wana majukumu ya serikali, nisiwataje, lakini ni wana majukumu mengine. Lakini unapoleta ule msimamo wa hatuchezi, maana yake wewe unaacha fakta zote nyuma, taasisi inakuwa mbele. Interest ya Yanga ni kufanikiwa kwenye nini, unaliweka mbele. Kwa hiyo huu ni msimu ambao kama nitapewa nafasi ya kuzungumza, sitaacha kuwazungumzia kwa ukubwa viongozi wa Yanga Afrika, kwa sababu nyakati ngumu walivuka na walivuka kwa maamuzi magumu hii timu iweze kuwa imara. Kwa hiyo tupate muda, siku utapata muda, siku utapata muda wa bao la asubuhi, mnipe muda sasa niwaelezee.
Wakuja kulielezea ili kwa upana.
Hata niwaelezee juzi tulivyoenda kumpika huyu bwana hizi goli mbili tulimpika pika vipi? Kwa sababu unajua kila pishi lina maandalizi yake. Unaelewa?
Sasa.
Hii pishi la hizi goli mbili za juzi tulilipika vipi?
Hicho kwanza hapo.